Timu ya Yanga imetinga hatua 16 bora kwa kuibuka na ushindi mnono wa bao 7-1 dhidi ya Polisi Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho CRDB Federation. Mohamed Sikuzi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha wa Yanga Pedro Goncalves na kocha wa Polisi Tanzania Mbwana Makata wameeleza hali ya ubora wa vikosi vyao katika mchezo huo.
Means that we propose ourselves to proceed in that competition. We are the defending champions. So one more match, and our focus, we respect all the opponents.
Bila kupepesa macho, tumecheza na timu bora, na niliwaambia wachezaji wangu tutacheza na timu iliyokuwa bora Young African, na kikubwa zaidi utapofanya makosa wanaweza kukuadhibu dakika yote, na ukiangalia zaidi ya goli 4 ambazo zote pasi nyuma ya madefender na wakazitumia nafasi kutoa cross na kuweza kuscore, na vile vile ambapo kama unashambulia ukiacha upenyo tu watumia kwa counter attack. Tuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kwenye gemu ya leo, kwa sababu mpinzani akiwa bora lazima kuna vitu ambavyo na wewe utajifunza na kuna udhaifu ambao utaonyesha ili uweze ukawe bora kwenye mashindano ya championship. Tunakwenda sasa hivi kuweka akili zetu kwenye mechi na Kagera.
Naye meneja wa habari wa Yanga Ali Zuber Kamwe amesifu ubora ulioonyeshwa na wachezaji wa Yanga licha ya mashabiki kubeza utofauti wa aina ya mchezo na mifumo inayotumiwa na timu hiyo.
Timu yetu sasa hivi imezidi kuimarika, imekuwa bora, na ukiitazama Yanga vizuri sasa hivi naamini na naelewa kwa nini wachambuzi wengi wanapiga kelele Yanga icheze vizuri, kwa sababu Yanga sasa hivi inafunga goli 7 na bado haichezi vizuri. Ukiitazama vizuri timu yetu bado haichezi vizuri. Alichokifanya Pedro kwenye timu yetu, yeye amekuwa mkatili. Pasi zinapigwa 3 4 nyuma, twende kwenye goli lao. Ndio maana tumekuwa hatari. Mechi ya leo kama mnaweza kukumbuka, ndani ya 15 tumeshakosa goli zaidi ya 3 4 hivi. Maana yake timu yetu imekuwa direct sana. Kwa hiyo unaposikia watu wanasema Yanga icheze kidogo, ni kama wanataka tupoe. Huu moto sio unapelekwa sana. Timu yetu imeimarika sana, quality zinazidi kurudi katika ubora wake. Mmemwona Mudathiri leo, ukija haraka haraka hivi unaweza kujua labda Ronaldinho amerudisha kidogo umri nyuma, amekuja kucheza mpira Tanzania.
Rasmi sasa Yanga watakutana na TMA Stars katika hatua ya 16 bora baada ya kuibamiza Tanzania Prison kwa mabao 1-0. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Katika hatua nyingine, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema